In qultu fi kitabillah ma la a'lam. Man alqa'il? Aina as-sama'u tadhilluni wa aina ardu taqilluni in qultu fi kitabillah ma la a'lam. Sasa msingi wetu katika kuendea tafsiri uwe maneno haya wazi, eh? Aina samau taqilluni, ni mbingu gani ambayo aina samau tudhilluni, ni mbingu gani ambayo itanifunika. Wa ayul ardi taqilluni, na ardhi gani itakayenibeba. In qultu fi kitabillahi ma la a'lamu, ikiwa nitasema mimi katika kitabu cha Allah lile ambalo silijui. Malaika. Naam. Nani msemaji?
Abubakar Siddiq radhiallahu
Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu. Wazi eh? Malaika. Andika maneno haya. Ayu samai tudhilluni, ayu samai tudhilluni. Malaika. Wa ayu al-ardi taqilluni, wa ayu al-ardi taqilluni, wa ayu al-ardi taqilluni. In qultu fi kitabillahi ma la a'lamu, in qultu fi kitabillahi ma la a'lamu. Ayu samai tadhilluni au tudhilluni, ayu samai tudhilluni wa ayu ardi taqilluni in qultu fi kitabillahi ma la a'lamu. Wazi? Hii kauli kuna baadhi ya ahli alilmi wanaidhofisha, wanasema ni munqati, lakini almuhimu tutafikia kwenye tafsiri, tutaifanyia tahqiqi kauli hii, sawa. Pale alipoulizwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kutokana na kauli ya Allah, wa fakihatan wa abba. Neno fakiha maarufu ni matunda. Tueleze Abu Bakar nini maana ya neno wa abba. Abu Bakari maana abba ilikuwa hajui, na wala sio aibu kutokujua katika maneno ya Allah, kwa sababu haya tariki ya kuyajua ni kuyasoma, na yeye hakusoma hili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Naam. Inama kana shifa'ul alili as-su'al, hakika ilikuwa ponyo la mtu ambaye ni mgonjwa ni kuuliza. Mtu ambaye hajui, mtu jahili ambaye hajui, ponyo lake ilikuwa ni kuuliza. Tunaelewana? Tayib. Ama kujitia mbele mbele mtu ambaye hajui alafu akasema kitu ambacho hana uhakika nacho ndani ya dini, haya ni madhila au ni madhara kwake yeye na kwa wale ambao watakomfuata kwenye kauli hiyo. Abu Bakar anaulizwa wa fakihatan wa abba, fakiha maarufu, ama neno abba akasema sijui, na akamalizia maneno haya ayu samai tudhilluni, mbingu gani ambayo itanifunika, wa ayu ardhin taqilluni, na ardhi gani itakayonibeba, in qultu fi kitabillahi ma la a'lamu, ikiwa mimi nimesema katika kitabu cha Allah jambo ambalo sina elimu nalo. Imeeleweka eh? Tayeb, katika kuielekea tafsiri, ni lazima tuwe katika macho yetu tuna maneno haya, kwa sababu kuisemea Qur'ani maneno yale ambayo huyajui, ukipatia na ukikosea yote upo kwenye makosa. Kwenye Qur'ani, ukisemea Qur'ani jambo ambalo huna ujuzi nalo, ukipatia na ukikosea yote upo katika makosa.
Kitabu cha Allah hakifasiriwi kwa jitihada. Kitabu cha Allah kinafasiriwa kutokana na ilmu. Nuh, njoo huko. Wewe Abu Rumaisa bwana, tuna Nuhu leo. Wadhi ya ikhwani, imeeleka vizuri eh? Tayib, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattini wazaituni. Hadhi sura makia wala madaniya? Makia. Kwa dalili gani? Tumetaja alfuruq baina almakiya walmadaniya. Kuna alama gani katika alama za makia zipo ndani ya sura hii? Naam.
Kwanza sura yenyewe imeanza kwa viapo kama ilivyo.
Imeanza na viapo na vitisho. Huu ni utaratibu wa sura za Makka. Tuelewana? Naam. Jambo la pili,
Jambo la pili, alipotaja mji wa hadha albalad al-amin.
wa hadha albalad alamin, amezungumzia ismu lishara ya kitu cha karibu. Bila shaka alikuwa anazungumzia ndani ya mji wa hiyo faida. Mbona kielimu sana bwana, umejuaje? Mashallah. Wa hadha albalad alamin, ametumia ismu lishara lilqarib, ishara kwamba anapozungumza ndio kwenye tukio. Ishara kwanza anapozungumza ndio kwenye tukio. Tayib. Naam, alama ya tatu, fawasili zake kuwa nyingi nyingi, sio vituo vyake kuwa vingi. Hii ni usulubu wa aya za sura za Makia. Sura za Madania zinakuwa aya moja mistari mitatu minne. Sura za Madania inakuwa aya fupi fupi, mstari mmoja zikawa aya tatu au aya nne. Huu ni usulubu wa Makia. Tuelewana? Tulizungumza, nadhani mmesahau eh? Tayib, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattini imekuja katika Sahihu Muslim kutokana na masimulizi, bali ni Sahih Bukhari na Muslim, bali ni Sahih Bukhari na Muslim, sio Sahih Muslim peke yake. Kutokana na masimulizi ya sahaba Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala, anasema Al-Bara ibn Azib, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u fi safarihi, alikuwa anasoma katika safari yake, fi ihda arrak'ataini, katika moja raka mbili. Na nadhani hapa ni katika swala ya alfajiri, alipokuwa anaswali swala ya alfajiri katika moja raka mbili alikuwa anasoma bitini wazaituni. Sawa, alikuwa anatumia sura watini wazaitun. Anasema Al-Bara ibn Azib, fama sami'tu ahadan, sikuwahi kumsikia mtu yeyote ahsana sautan au qira'atan minhu, mtu ambaye ana sauti nzuri, ana kisomo kizuri kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, hii ni ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaitumia suratu Tini katika swala zake. Alhadithu muttafaqun alayhi, na wamepokea hata ashabu sunani wote hadithi hii, pia na Imam Ahmad katika musnadi wake, na pia ameitaja Imamu Malik katika Muwatta yake. Tuelewana eh? Tayib, sura hii Allah Jalla wa Ala ameanza na viapo kama ilivyokuwa kawaida. Sura nyingi za Makka zinaanza na viapo. Akasema watini, anasema al-Allamatu Sa'di, huwa tinu al-ma'rufu, hili ni tini, tunda maarufu ambalo linajulikana. Sawa? Akasema wazaituni, pia ninaapa kwa zaituni. Kwa hiyo Allah Jalla wa Ala katika aya hizi ameapa kwa vitu vingapi? Viwili. Ameapa kwa tunda tini na tunda zaituni. Sawa? Tayeb, kwa nini Allah aapie tini na zaituni asiapie mji wenyewe wa Palestina kwa mfano, kama alivyokuja kuapia mji wa Makka, wa hadha albalad alamin? Wazi? Kwa nini Allah aapie tini na zaituni? Hivi vitu vidogo, matunda ambayo watu wanakula, Allah kwa heshima yake na utukufu wake aapie vitu hivi ajabu ajabu. Kwa nini? Aljawab, lillahi Lillahi an yaksima bima shaa min makhluqatihi, yeye Allah ana haki ya kuapia chochote anachokitaka katika viumbe vyake. Amma almakhluqu fala yajuzu alqasam illa billahi azza wa jalla, ama viumbe wao hawana haki ya kuapa isipokuwa kwa majina ya Allah tu. La tahlifu biabaikum faman kana halifan falyahlifu billah, msiape kwa majina ya baba zenu. Yoyote anataka kuapa ape kwa jina la nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu asitoke, kwa nini Allah ataje hapa tini na zaituni? Sawa, wa upande wa wapingaji, kwa nini asichague kitu chenye heshima, kitu kitukufu akakiapia hicho kuliko kutuapia sisi na masala tini na zaituni? Allah ana haki ya kuapa kwa chochote anachokitaka. Na upande wa wengine wakasema hapa pana falsafa kubwa sana hapa. Hili tunda tini na tunda zaituni, haya matunda mawili haya ni matunda kadha kadha kadha. Akaleta maneno mengi ambayo la sanada lahu, hayana mapokezi yaliyothibiti kutoka kwa Allah au kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi eh? Tayib. Ama yaliyokuja kutoka kwa wanawazuoni wajuzi katika masala ya tafsiri wanasema yuqsimu Allahu ta'ala bitini, Allah anaapia tunda hili la tini, alladhi yaakuluhu nnasu, tunda ambalo desturi watu wanapenda kulila tunda hili, wazaituni alladhi yasiruna minhu zait, na tunda hili la zaituni ambalo huwa wanakamua mafuta katika tunda kama hili. Wahuma, na haya matunda mawili haya tini na zaituni, kinayatun an ardhi Falastini. Allah ametaja matunda haya mawili akiwa ameweka fumbo kuhusiana na mji ambao kwa wingi duniani unatoa matunda haya tini na zaituni, ambao mji ni upi? Falastini. Ameapia matunda akiwa anakusudia mji ambao unatoka matunda haya, mimbabi dhikri ljuz'i wa iradati lkull, katika mlango wa kutaja kipengele hali ya kuwa anakusudia kile chenyewe kinachokusudiwa. Umeeleweka vizuri? Kuna nini huko Falastini mpaka Allah akakuapia Falastini kunakotoka kwa wingi duniani tunda la tini na tunda la zaituni? Kuna nini? Wanasema wanazuoni watafsiri, wa hiya ardhu tini wa zaitun, na hiyo ndio ardhi inayokithiri matunda ya tini na zaituni. Anasema al-Allama Saadi, aqsama bihataini shajarataini, Allah ameapa kwa miti hii miwili, mti wa tini na mti wa zaituni, likathrati manafi'i shajarihima, kwa sababu miti yake hii miwili ina faida kubwa sana na manufaa makubwa sana kwa wanadamu. Wathamarihima, hata matunda yake pia na faida kubwa kwa wanadamu. Walianna sultanahuma fi ardhi shami, na kwa sababu upatikanaji wake kwa wingi, miti hii imetawala sana katika ardhi ya Sham, mahallu nubuwati Isa ibn Maryam, ambako ndiko sehemu alikotokea Nabiyullah Isa mwana wa Maryam alayhi salam, juu yake amani. Bali zimekuja baadhi ya tafsiri wanasema mahbatu anbiyai bani Israil kana fi Shami fi Falastin, sehemu kubwa ya kushukia mitume ya Bani Israil ilikuwa wapi? Falastini. Na hii Falastini, mtume katika ulul azmi, katika wale mitume watatu mitume watano watukufu, mitume watano wakubwa, ambao wa kwanza nani? Nuhu, wa pili Ibrahim, wa tatu Musa, wa nne Isa, wa tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwanzo wa sura hii Allah ameapia katika mitume hii mitukufu mitatu katika wale ulul azmi minar rusul. Wa kwanza wao Nabiullah Isa alayhi salam, ambaye yeye alikuwa katika ardhi ya Palestine. Kwa hiyo pale Allah aliposema watini wazaitun, qasada min dhalika ardh Falastin. Walimadha dhakara ardh Falastin? Liannahu mahbatu anbiya bani Israil wa ashraf anbiya bani Israil Isa alayhi salam. Mpo hapo? Hapa anakusudia kuwapia miji ambayo ndani yake au maeneo ambayo ndani yake wameshuka mitume watukufu watatu. Wa kwanza Isa, wa pili Musa, wa tatu ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na usiulize sasa, kwani Musa na Isa nani ametangulia? Mbona umemwanza Isa afu umekuja Musa?
Naam, tumewapanga hivi kutokana na daraja za ubora wao. Wa mwisho katika hao watatu kwa ubora katika daraja ni Isa, alafu kisha anafuata ni nani? Musa, alafu anafuata baada hapo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imeeleweka vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo watini wa zaituni ni matunda maarufu yanayojulikana, tunda la tini na tunda la zaituni. Yametajwa matunda haya mawili kwa kukusudia ardhi ambayo kwa wingi yanazalishwa matunda haya, ambayo ardhi hiyo ni nini? Falastini. Falastini ni katika ardhi ambayo mitume wengi wa Allah wa Bani Israil wameteremkia wapi? Falastini, ala ruusihim man? Isa ibn Maryam alayhi salam. Wazi eh? Tayib. Thumma qala waturi sinin, Allah akasema tena ninaapa kwa mlima Sinin, mlima Sinai. Anasema al-Allama Saadi, ai turu Sinai, Allah anaapia kwa mlima Sinai, mahalu nubuwati Musa alayhi salam, mahali ambapo Allah alimsemesha Nabiyullah Musa alayhi salam. Wazi eh? Tayib. Musa alipokuwa safarini, anasa min janibi turi al-aymani fi al-buq'ati al-mubarakati, sawa, aliisi katika upande wa kuliani kwake katika ardhi tukufu, katika mlima Sinai, nara. Faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara, akawaambia familia yake, mke wake ametoka kuozeshwa kule kwa Nabii Shuaib, akawaambia watu wake, hebu tulieni, mimi nimeona pembezoni kuna moto, la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, ninaweza nikakuleteni kijinga cha moto, tupo safarini, nahitaji moto wa kuota, au nikakuta katika ule uongofu alama yoyote, ishara yoyote ya kuelekea katika uongofu. Tuelewana? Alipokuja katika eneo lile akaambiwa innaka ikhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako, upo katika jangwa takatifu linaloitwa nini? Tuwa. Katika jangwa hili kuna mlima unaitwa nini? Sina. Wazi ya ikhwan. Hapa Allah akamsemesha mtume wake Musa alayhi salam. Wazi eh? Tayib. Wanasema wanawazuoni wa tafsiri katika kipengele hiki, waturi sinin huwa aljabalu alladhi kallama Allahu alayhi Musa wa huwa turu Sina. Hili ni jabali ambalo Allah alimsemesha juu yake Nabiiullah Musa, ambalo hilo jabali linaitwa mlima Sinai. Sawa? Baina ya Masri na wapi? Palestina. Sawa? Ambapo hapa katikati hapa palikuwa pana mji ambao yupo Nabiiullah Shuaib. Kabla ya kufika kule mwisho palikuwa pana mji ambao yupo Nabiiullah Shuaib. Tuelewana? Mji huu unaitwa Madiana. Mji huu unaitwa nini? Madiana, ambao mji huu unaweza kusema upo baina Palestina na Masri. Sasa kutoka Madiana kurudi huku Masri ndiko ambako Allah alimsemesha Musa katika kitongoji hiki ambacho kinaitwa Tayyib. Kitongoji hiki jamaa kina hukumu gani? Kulu ya rijal. Eneo hili lina hukumu gani ya kisheria? Tukifika hapo lazima tuvue viatu. Naam. Ash-shari'atu man qablana laisa bishari'atina, sheria ya wale waliopita kabla yetu sio sheria yetu. Sawa eh? Tayib. Bali imekuja kwenye sheria yetu yale yanayokhalifiana na sheria ya hawa waliopita kabla yetu. Sheria yetu sisi, sallu fi ni'alikum, swalini kwenye viatu vyenu. Sawa? Swalini mkiwa na nini? Na viatu vyenu. Eleweka vizuri jamani. Suila Anas bin Malik radiyallahu anhu, asalla an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala alayhi faqala, je, mtume alisali kwa kutumia viatu vyake akasema? Naam. Bal qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali fi Fath al-Bari lahu qala ba'da dhikri hadha al-hadith, wa hadha yadullu ala anna sunnata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-mustamirra as-salatu ala na'alayhi. Hadithi hii Anas inajulisha Kwamba sunna ya mtume yenye kudumu ni kuswali hali ya kuwa na viatu na wala sio kuvua viatu. Kwa sunna hasa ni kuswali na viatu, ama kuswali bila viatu ni mimbabil jawaz, ni katika mlango wa kujuzu tu na wala sio wajibu. Wazi. Nimeeleweka hili ya Muhammad Abu Abdullah eh? Tayeb. Aina jaa khal'u alhidha fi masajidina? Hii hali ya kuwa muda wote watu wanaingia msikitini wanavua viatu, hii imetoka wapi kwenye misikiti yetu? Na
Bia tu imepelekea hivyo, naam, sio sheria.
bia ndio imepelekea hivyo, lakini imekuja kwenye sheria, vueni sallu fi ni'alikum wa khalifu alyahuda, swalini na viatu vyenu mwe mnakhalifiana na Mayahudi. Na nafsi ya kisheria ikitaja matamko kama haya, ahlul ilmi wanaweka matamko kama haya ni katika shiaru dini, ni katika alama za dini. Kuvaa viatu wakati wa kuswali kwa ummati Muhammad ni alama katika alama za dini. Na likija tamko kama hili linatia msisitizo wa hilo lililotamkwa kwa matamko haya. Ina maana kuswali na viatu kwenye sunna ya Mtume Muhammad ni jambo ambalo limekokoteza zaidi kuliko kuswali bila viatu. Sawa. Lakini ukiswali na viatu, hilo balaa lake na Waislamu itakuwa kubwa zaidi kuliko kuisha hiyo sunna unataka kuiisha. Sawa? Wallahu almusta'an. Ibn Baz anasema sunna hii iuishwe kwa taalimu tu. Iuishwe kwa taalimu. Hapa Ibn Baz hajakosea. Hajakosea. Tena kazungumza maneno ambayo ni ishara ya kima cha elimu yake. Kwa nini? Kwa sababu kimazingira ya kawaida kwa hao watu ambao hawajui dini, ukiwaachia kuingia na viatu msikitini wataleta uchafu zaidi kuliko kuisha hiyo sunna. Tuelewana? Ama ukiwakuta watu ambao wanajua sunna ya kuvaa viatu na taratibu zake, haifai kuwakataza. Ama ukitoa tamko hili kwa maawamu, watu wa mtaani, njoeni na viatu vyenu msikitini, mafsada atakayopatikana kwenye msikiti ni makubwa zaidi kuliko kuto kuisha hii sunna. Umeeleweka vizuri? Si umeelewa vizuri hapo? Watakayeweza kujidhibiti na sunna hii wafanye. Wale ambao watatuletea uchafu msikitini naambia hakuna. Tunapinga sunna. Tunapinga sunna kwa ajili ya kuisha sunna, au tunapinga sunna kwa ajili ya kuisha wajibu. Wajibu wenyewe ni nini? Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Qala ulama tafsir an turfa'a ay bimaana an tutatahhara, katika majumba ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yataharishwe, yasilete harufu mbaya, yasiwe na uchafu. Hii ni misikiti. Wadhi ya ikhwan. Tayib. Sasa hawa ukiwahuishia sunna hii watazalisha haramu ya kuchafua nyumba za Allah. Ama yule atakayeweza kujidhibiti fa marhaban bihi. Naam ya akhi.
Labda atokee mtu mwenye uwezo wake aweke ndara msikitini, watu anaingia anavaa viatu anakwenda kusali kisha anaacha mle mle.
Itakuwa ni bid'a ya kuisha sunna.
Kusali na viatu au.
Naam, itakuwa ni bid'a ya kuweka viatu msikitini ambayo ina lengo la kuisha sunna kusali na viatu.
Mwalimu,
Wallahu almusta'an.
kuna watu wanasema kwamba kuingia na viatu, kuswali na viatu msikitini, unaweza kujifananisha na manaswala ambao wenyewe wanaingia kwenye makanisa yao na viatu.
Wamejitahidi lakini hawajapatia. Wamejitahidi hawajapatia. Leo hii manasara wote wakavaa kanzu na vilemba, itabidi sisi tusivae tena. Bali kuna kanuni nzuri kabisa ahlul ilmi katika mlango huu. Lengo la sheria ni watu kutekeleza bila kuangalia huyu anaotekeleza Muislamu au sio Muislamu, kwa sababu ash-shari'atu kulluha maslaha, imma maslahun muqaddam au mafsadun muakhar. Sheria yote lengo lake ima ni maslaha yaliyotangulizwa au madhara yaliyokingwa. Hiyo ndio lengo la sheria. Kwa hiyo kwa sababu ni maslaha ambayo kila mtu anataka maslahi, utekelezaji wa sheria unaleta maslahi kwa umma mzima. Ikitokea kafiri katekeleza sheria, ndio lengo la sheria hiyo, ili binadamu wapate neema kwa kuishi ndani ya sheria. Sasa ikitokea kafiri kaswali na viatu, sisi tunashukuru na tuvae zaidi viatu, kwa sababu sheria imeuishwa na kafiri. Mimbabi ya ula uishi wa Islam. Umeeleka?
Sio leo kafia akionekana kavaa niqabu basi wanawake wote inabidi watembee nyuso wazi wa Kiislamu. La, inabidi nao wavae zaidi niqabu kwa sababu lengo la sheria linakuwa limefikiwa. Twende mbele, msiulize katikati ya darasa. Yaqulu Allahu ta'ala wa hadha albaladu alamin, na ninaapa kwa huu mji wenye amani. Hapa Allah ametumia ismu lisharati lilqaribi hadha, ishara ya kwamba sura hii imeshuka wapi? Makka. Anamwambia Mtume hali ya kuwa akiwepo Makka kwamba ninauapia na mji huu mtukufu wa Makka. Sawa? Tayib. Anasema al-Allama Saadi, wa huwa Makka, nao ni mji huo wa Makka al-Mukarrama, wenye takrima, mahallu nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sehemu ambayo ilikuwa ina utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi eh? Tayib, yani Makka samahu aminan li'annahu amin. Allah ameuita mji huu aminan kwa sababu ni mji wenye amani. Wa hadha albalad sifatuhu aminan, na mji huu ambao sifa yake ni nini? Amani. Wazi. Amani ni ipi? Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allahi, kuwazuilia watu na dini ya Allah na kuwafukuza wakazi wa Maka ndani ya mji wake, ndani ya mji wao, haya ni madhambi makubwa zaidi mbele ya Allah. Tuelewana? Mji huu ni mji wa amani. Mtu yeyote ambaye atakimbia kafanya yake aliyofanya huko afu akakimbilia Maka, ataachwa kama vile alivyo. Hukumu yake itakuja baada ya kuwa ametoka Maka, wala agusi. Hata wale watu ambao wanasoroi kuingia Saudi Arabia, sawa, weka Maka na Madina ugusi. Tuelewana vizuri? Mpaka utoke kwenye mipaka ya haramu ile. Ukitoka tu basi, hata kama umekopa miaka 10, ukitoka kwenye mipaka ya haramu washangaa tu dakika pop umechukuliwa. Wewe ulikuwa unatafutwa bwana. Sasa miaka yote 10 unaambia ulijificha haramu wewe. Sisi tuna heshima. Heshima hii ndugu zangu katika imani ipo mpaka leo hii hivi ninavyozungumza. Inaeleweka vizuri? Lakini wakaja watawala wajeuri wakataka kumpiga, bali wamempiga na kumuua Abdullah ibn Zubairi katika mji mtukufu huu wa Makka. Sawa? Mmoja wa matabi'i, mmoja wa masahaba akawa anawasomea hadithi ya Mtume tena kwa muakadati nyingi. Nimemsikia Mtume akisema, wakati anasema masikio yangu amesikia, jicho langu limeona, na moyo wangu pia umehudhuria. Anasema kwamba huu mji ni mtukufu, haramaha Allahu wa rasuluhu walam yuharrimuha nnasu, utukufu wake umewekwa na Allah na mtume wake, na wala utukufu wake kutoka kwa binadamu. Haifai kumwaga damu ndani ya mji huu, na nyinyi mnaandaa jeshi kwenda kumpiga Abdullah ibn Zubairi hali ya kuwa ipo ndani ya Makka. Huyu mfalme jeuri anaitwa Fasik, tutakuja kuwatajeni majina yao kidogo, nimeyafanyia muraja muda mrefu, yamenitoka sasa hivi. Akaleta jeuri na kisa cha Hajjaji, lakini hakuwa yeye Hajjaji, alikuwa magavana wa Hajjaji pamoja na mmoja wa wanazuoni wa kisahaba. Sawa, munakasha huu akasema, bwana haram haimlindi mtu ambaye amefanya uovu. Kwa hiyo sisi tunaenda kumpiga kwa sababu kafanya uovu, na yeye kakosea msemaji maneno yake. Yale maneno yaliyosomewa na mtume ndo sahihi. Maka heshima yake imebakia, walillahi alhamdu, mpaka leo tunazungumza, serikali ya Mamlakatul Arabia Saudia bado inaheshimu mipaka hii ya haram. Wazi ya ikhwani? Tayib. Kwa hiyo ukaitwa ni mji wenye amani. Baada ya kusema maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema wanawazuoni wa tafsiri, kaannama yaksimu Allahu au yuqsimu Allahu, aqsama yuqsim, kaannama yuqsimu Allahu, kana kwamba anaapa Allah ta'ala aliye mtukufu, bihadhihi almawadhi athalatha, kwa hizi sehemu tukufu tatu, liannaha mahabitu wahyi llahi, kwa sababu sehemu hizi tatu ndizo ambazo ulikuwa unateremka wahyi wa Allah ala Musa wa Isa wa Muhammad, kwa mitume mitukufu mitatu, Kuanzia kwa Musa kwenda kwa Isa mpaka kwa Muhammad alayhimu salatu wassalam. Wa fiha unzilati alkutubu samawiya thalatha, katika maeneo haya matatu ndiko ambako pameteremshwa vitabu vya kutoka mbinguni vitatu. Sawa, kule kwenye Watini wa Zaituni imeteremka Injili, kwenye Waturi Sinin imeteremka Taura, kwenye wa hadha albalad alamin imeanza kuteremka nini? Qur'an. Wa minha, na kutoka katika miji mitukufu, adhaat alhidayatu lilbashar, Allah akaleta taa akamulika muongozo kwa wanadamu wote kupitia katika miji mitukufu hii mingapi? Mitatu. Akasema al-Allama Saadi, fa aqsama Allahu bihadhihi almawadhi'a almuqaddasa, Allah akaapia maeneo haya matakatifu, allati ikhtaraha, ambayo yeye Allah ameyachagua maeneo haya, wabtaatha minha afdala al-anbiya'i wa ashrafihim, afdala al-anbiya'i wa ashrafihim wa ashrafahum, ndani yake amewatoa wale, amewatuma mitume waliokuwa wabora tena wale watukufu katika mitume. Viapo hivi Allah anakusudia nini? Anaapa kwa Falastini, anaapa kwa Jabal Sina, anaapa kwa mji mtukufu wa Makka. Jawabu alqasam ni kitu gani? Ni kauli ya Allah inakuja baada ya hapo, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mimi ninaapa kwa vitu hivi vitatu, hakika mimi nimemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri kabisa. Angalia, Allah hakusema fi ahsani sura. Kuna sehemu nyingine akasema wasawwarakum fa ahsana suwarakum, akakuumbeni alafu akapendezesha sura zenu. Hapa akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ili umbile la mwanadamu lote kwa ujumla limeumbwa katika mpangilio uliokuwa mzuri kabisa. Sahihi. Hivi jamani, kwa wewe viumbe unavyovijua wewe, kiumbe gani ambacho kimekaa vizuri, kimekamilika, kinapendeza kama mwanadamu? Kiumbe gani mwingine? Nitajie wewe kiumbe gani unakiona kizuri? Watu wengi wanasifu tausi, ndege mzuri sana. Haya, na binadamu, uzuri huu wa tausi, uzuri huu wa chiriku na binadamu sawa? Mashariki na magharibi, hakuna binadamu mmoja atamani mimi ningekuwa nani? Tausi au chiriku. Ila Majnuni Laila alitamani mke wake yule Laila, alikuwa anamuuliza, anawauliza chiriku. Siku moja akapita kakuta chiriku wengi wamekaa, nani? Tausi. Afwan, tausi. Tausi wazuri wanapendeza. Sasa huyu bwana anaitwa Majnuni Laila alikuwa ana ulevi wa kumpenda Laila, sawa? Akawauliza, ala ilaya min kunna amin Laila min albashar, hivi urembo alionao huyu mtarajiwa wangu Leila anatokana na nyinyi tausi au atokana na wanadamu? Kwa kuona uzuri wa nini? Majnuni Laila alisema maneno mengi sana ajabu. Anasema hata idha sallaitu la adri asallaitu rak'atayn am thamania, ule yale mahaba nilionao na Laila mpaka nikiswali sijui nimeswali raka mbili au raka nane. Ikifikia hali kama hiyo, jamani, mapenzi yao hukumu yake ni nini? Ha? Mapenzi yao ni ushiriki, kwa sababu mapenzi yamegawanyika sehemu ngapi? Sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni mahaba ya kiimani, sehemu ya pili ni mahaba ya ushirikina. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama wanavyompenda Allah. Lakini huyu Leila inaonekana huyu Majnuni Leila amempenda Leila zaidi kuliko Allah, mpaka akisali ajijue anasali. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Jumla tunasema kwa mwanadamu ameumbwa katika umbile lililokuwa zuri kabisa, bora kabisa. Umbile hili linafanana na tauhid kuanzia kwenye moyo mpaka katika haraka zake. Mwanadamu amekamilisha umbile lake kwa kukubali fitra ya tauhid katika moyo wake mpaka katika haraka zake zote, kama sio kushawishiwa na viumbe wenzake kutoka kwenye tauhidi hii. Allah amemuumba mwanadamu katika umbile la tauhid. Wadhi ya ikhwan. Kwa hiyo ahsanu taqwim khuluqan wa jibilan wa kulla shay, yani kimaumbile na katika hali alizoumbiwa na katika kila kitu ameumbwa katika uzuri, moyo wake umeumbwa katika kumtambua Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi eh?
Walmuqsamu alayhi, anasema al-Allama Saadi, kile kilichoapiwa, kauluhu ni neno la Allah, laqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu, fi ahsani taqwim, katika umbile lililokuwa zuri kabisa, ai tamul khalqi, katika utimilifu wa maumbile, mutanasibul a'dha'i, katika viungo ambavyo vinafuatana, muntasibu alqama, na kiwiliwili kilichosimama vizuri sawa sawa, lam yafqadu minha, lam yafqidu mimma yahtaju ilayhi, hakuwahi kukosa mwanadamu katika yale anayoyahitaji katika hali yake ya dharura, hali ya lazima, dhahiran wa batinan, katika yale yaliyodhihiri na yale yaliyojificha, shay'an, hakosi kitu chochote kutokana na maumbile yake aliyoumbiwa. Tuelewana vizuri? Naam. Ikitokea amekosa kila anachokihitaji, basi inatokana labda mara nyingi na maasi yake. Kwa kukosa kwake unatokana na adhabu ya Allah kwa yale maasi aliyofanya. Lakini alivyoumbwa na Allah, ana uwezo wa kujilimia mwenyewe, ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kufanya lolote ambalo litamsababisha kupata nini? Haja zake kwa wepesi. Wazi eh? Wa ma hadhihi an-ni'ami al-'azimati, pamoja na neema hizi tukufu, allati yanbaghi lahu alqiyamu bishukriha, neema ambazo zinampasa mwanadamu huyu kusimama katika kuzishukuru neema hizo. Fa aktharu lkhalqi munharifuna an shukri lmun'im, basi mwanadamu akawa ni mwingi katika viumbe katika kupondoka, kufanya inhirafu, kupinda katika kumshukuru yule mwenye kutoa neema. Mushtaghiluna billahwi wallaibi, muda mwingi mwanadamu amejishughulisha na mambo ya kipuuzi na mambo ya mchezo mchezo yasiyokuwa na maana. Hivi jamani, huu mwelekeo wa hii jamii, nyoyo kufa katika hali hii tulionayo leo hii, imefikia hadi anapopata madhara shekhe, kiongozi wa dini ambaye anawajulisha watu njia yao kwendea peponi, watakaosikitika na kutikisika ni wale ambao hapo jirani tu wanamjua yule shehe. Ila akifa mwanamuziki, mtu wa michezo ya kuigiza,
Dunia inatikisika.
sikwambii dunia inatikisika, vyombo vya habari vyote vinakuwa likizo kwenye habari zote nyingine, vinakuwa kwenye habari ya nani? Masaa 24 vyombo vya habari vinatangaza habari hiyo. Malasaf, siku ya juzi mimi nimefungua taarifa habari ya Radio 1 saa 1 asubuhi. Nafungua taarifa habari tu saa 1 asubuhi, habari ya kwanza uliotangaza, habari ya kwanza, mchezaji wa Simba amekufa. Huyu ni nani mpaka apewe nafasi ya kwamba ni habari ya kwanza kutangazwa? Ni nani? Sasa hapa wewe umesusa kusikia zile habari zao za kipuuzi zile, wataka kusikiliza taarifa habari, taarifa habari yenyewe pia unaletewa mambo hayo hayo, sijui usikilize nini. Tuelewana vizuri? Huyu ni nani mpaka anyanyuliwe kiasi hiki, mpaka apewe nafasi kama hii? Bahati mbaya hawa makafiri, kwa sababu wote hawa makafiri, mazingira ya vifo vyao vinapowakuta wanatoka kwenye maasi makubwa, wamekwesha kwenye kumbi za starehe, wamelewa pombe, wanakutwa na umauti. Bado hawa wanatangazwa namna hii. Kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba kuna Waislamu wametamka matamko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kwa huyu mmoja wa Waislamu anasemaje? Mimi bwana, pamoja na kwamba tunahitilafiana naye dini, huyu bwana aliyokufa, lakini ni jambo zito sana. Malasaf, kuna wanawake wameachwa talaka kwenye ndoa zao kwa sababu walikuwa wanajililia ovyo ovyo majumbani, kisa Kanumba kafa. A'udhu billah. Lakini hayo yote yanasababisha nani? Nyinyi mlipochukua TV mkaziweka nyumbani, alafu muda mwingi mpo kwenye makazi, wake zenu nyumbani wanafanya kazi gani? Naam, wanaangalia michezo ya kuigiza. Tanzania hii ukiangalia michezo ya kuigiza, mvutiaji zaidi ni nani? Kwa hiyo ukiwa na maradhi ya michezo ya kuigiza ni lazima utampenda Kanumba tu. Sasa mapenzi haya, mtu huyu anakufa, unajiliwaza vipi? Kwa hiyo kina mama, baadhi ya kina mama wa Kiislamu walikuwa wanalia tu majumbani, wanalia, mume arudi, unalia nini? Mwana michezo kafa, nani? Fulani, talaka yako hii. Talaka kama hii nayo inakuwaje? Kwa huyu mama kaachwa na mume wake kisa talaka kama hii. Kwa nini?
Haki yake kabisa.
Huyu fasika, fasika kharija min at-ta'a lillahi wa lirrasul, ametoka kwenye taa ya Allah na taa ya Mtume. Lakini wewe ndo msababishaji. Huyu mtoto umemtoa kwao mshamba, hajui mambo ya mjini, kamjulia wapi Kanumba kama sio kwenye TV yako? Tuelewana vizuri? Tayib. Sasa Abdurrahman ibn Nasir Saadi anasema hawa watu wanazitumia neema hizi billahwi wallaibi, katika mambo ya kipuuzi na michezo michezo ya kijinga. Kad radu li anfusihim, wakawa wameziridhia nafsi zao, biasafi lilamri wa safsafi lakhlaqi, wameziridhia nafsi zao kutokana na yale mambo ya chini, mambo duni, wakaridhia hayo mambo duni. Allah anasema atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi nyinyi mnakubali kubadilisha kitu duni kwa kitu kilichokuwa kheri? Huyu bwana anasema qala Allahu qala Rasul, huyu bwana anakutengenezea pepo, waenda peponi wewe kupitia kwa huyu bwana. Ukilazimiana naye bwana na mafundisho yake peponi. Haya, ukilazimiana na mapenzi ya yule mchezaji aliyokufa finari. Mtu atakayelazimiana hali hii akawa mapenzi anasikitika kana kwamba kimetoka kitu cha kiimani, huyu aliandalia njia yake ya kwenda wapi? Motoni. Sasa waja wa Allah, pamoja na kwamba Allah laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika maumbile mazuri sana, akili yake, maumbile yake, ile jibilla aliyomuumbia Allah ni nzuri. Sasa anaitumia vipi kushukuru? Abdurrahman bin Nasir Saadi anasema wa ma'a hadhihi an-ni'am al-'azima, pamoja na neema hizi kubwa, allati yanbaghi lahu al-qiyamu bishukriha, neema ambazo zinamlazimisha huyo mja asimame katika kumshukuru Allah mwenye kuneemesha hizo neema. Fa aktharu lkhalqi munharifuna an shukri lmun'im, basi viumbe ambao wamepondoka zaidi katika kumshukuru yule mwenye kuneemesha, mushtaghiluna billahwi wallaibi, wakawa wao wanazitumia zile neema kujishughulisha katika michezo na upuuzi. Qad radhu li anfusihim, hawa wakawa wameridhia kwa ajili ya nafsi zao, biasafi lilamri, mambo duni, mambo yasiyokuwa na kima, mambo yasiyokuwa na nafasi, wasafsafi lakhlaqi, wakaridhia zile tabia mbaya mbaya. Sawa? Ndio maana ikaja hadithi, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, inni waljinnu walinsu fi naba'in adhim, mimi pamoja na majini na wanadamu siku ya Kiyama tutakuwa kwenye habari nzito sana. Akhluqu wa ya'buduna siwaya, mimi ninaumba wanamwabudu wasiokuwa mimi. Arzuqu wa yashkuruna ghairi, ninatoa riziki wanamshukuru wasiokuwa mimi. Atahababu ilaihim binni'ami, mimi ninajipendekeza kwao kwa kuwapa neema. Wayabtaiduna anni bilmaasi, wao wanajitenga na mimi kwa kufanya maasi. Sasa wewe jalia sura hii, Allah ndo anazungumza na ndo mwenye kufanya hayo, unakuwa na hali gani? Inni waljin walinsu fi naba'in adhim, hakika mimi na mwanadamu na majini siku ya Kiyama tutakuwa kwenye habari nzito sana. Wadhi ya ikhwani, Allahu yusallimuna. Anasema al-Allama Saadi, faraddahumullahu fi asfala safilin, Allah akawarudisha hawa wanadamu baada ya kuacha ile hali ya ujuu walioumbiwa, akawarudisha katika sehemu ya chini kabisa, ai asfala nari, watarejeshwa katika sehemu ya chini ya moto. Maudhi'u al-usati al-mutamarridin, sehemu ambayo watashukia wenye maasi ambao wamejitoa kwenye taa ya Allah, ala rabbihim, wamejivua katika taa ya Mola wao. Illa man manna Allahu alayhi bil iman, ila wale ambao Allah amewapa neema ya iman, Allahumma ja'alna minhum, wal amali salih, akawaruzuku pia kutenda matendo mema ambayo wal akhlaqi alfadilati alaliya, akawaruzuku wawe na tabia njema tena tabia za juu. Sikiliza kauli ya Allah iliyopo ndani ya sura Isra. Allah mtukufu anasema walaqad karramna bani adam, hakika tumemkarimu mno, tumemkirimu mno mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukawa tumemsaidia vitu ambavyo vinambeba nchi kavu na baharini. Hii takrimu yote yupo nayo mwanadamu, hayupo nayo kiumbe mwingine yoyote. Tunaona vizuri? Akiingia baharini ambako hawezi kuishi katika mazingira ya kawaida ya maji, Allah kajalia kuna vyombo ambavyo kiasili vyombo hivi ukichukua uzito wake na yale maji vinazama, lakini Allah amevisakhirisha vyombo hivi viwe vinaelea kwa ajili ya kumbeba nani? Mwanadamu. Si kumbeba mwanadamu, Watahmilu athqalakum ila ardhin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus. Vyombo hivi vinabeba mizigo yenu kuwapelekeni katika ardhi ambayo mlikuwa hamwezi kufika ila kwa mashaka makubwa. Hii yote ni takrimu mwanadamu. Tayib, anayekuwa anatoa wema kama huu, mwisho wake anataka nini? Anataka malipo ya fadhila aliyoifanya. Allah kwetu sisi anataka malipo ya ibada tu, pumzi bure, chakula bure, si kila kitu, lakini usimamie kwenye kumwabudu. Utakapojikurubisha zaidi kwenye ibada, anafungua zaidi katika neema zake. Walau anna ahla alqura, laiti kama watu wa mji, amanu wattaqau, wangeamini na wakamcha Allah, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, tungewafungulia baraka nyingi, barakat minas samai wal ard, kutoka mbinguni na ardhi. Walakin kadhabu, tatizo wamekadhibisha. Eleweka vizuri. Sasa hapa Allah akasema walaqad laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika maumbile yaliyokuwa mazuri. Thumma radadnahu, kisha tukamrejesha mwanadamu huyu asfala safilin, kuwa chini kuliko kuwa vilivyo chini. Sawa? Allah hapa anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, wao wana nyoyo hawazingatii kwa nyoyo hizo. Lahum a'yunun la yubsiruna biha, wao wana macho hawazingatii kwa macho hayo. Tuelewana vizuri? Akataja neema zake akasema ulaika kal an'ami bal hum adallu, wakifikia hali kama hii hawa ni kama wanyama, bali wao ni wapotevu zaidi. Hii ndo asfala safilin. Wanawazuoni wametafsiri asfala safilin kwa maana hizo, ima atakuwa mnyonge kuliko wanyonge wote katika viumbe, na ni kweli mwanadamu akifikia hali kama hiyo anakuwa ni dhalili kuliko wanyama. Au asfala safilin, kwa kutokana na kufanya tamarruz katika kumwabudu Allah, atamrejesha siku ya kiyama kuwa katika eneo la chini kabisa la moto. Wazi eh? Naam. Imekuja katika tafsiri ya aya hii Allah anasema ay radadnahu ila ardhalil umri, miongoni mwa tafsiri yake pia kwamba tutamrejesha katika umri wa utu uzima, na tafsiri hii imepingwa na wanazuoni. Kwa sababu gani? Hata muumini pia huwa anarejeshwa katika umri wa utu uzima, na hapa waliotajwa ni wale ambao hawakufanyia kazi imani zao. Thumma radadnahu asfala safilin, ni wale ambao hawakufanyia kazi imani zao. Ama ukisema muradi wa hapo ni kurejeshwa katika ardhalil umri, katika umri wa udhalili, utu uzima mkongwe, kila kitu hapo hapo. Hii hata muumini anaweza akarejeshwa huko, japokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Allah, Allahumma inni a'udhu bika an uradda ila ardhalil umr, ewe Allah, mimi najilinda kwako nisirejeshwe katika umri wa udhalili, utu uzima usiokuwa unakujua ndani yake kitu chochote. Sawa? Tayib, kwa hiyo tafsiri hii imepingwa. Akasema huwal haramu wadhaf, yani muradi wake hapo ni ukongwe pamoja na udhaifu. Baada shababi wal quwwa, unaokuja ukongwe huo na udhaifu baada ya ule ujana pamoja na nguvu ya ujana. Wakila almaana, na kuna kauli nyingine kwamba maana yake innal insana alladhi khalaqahu Allahu, hakika ya mwanadamu huyu ambaye ameumbwa na Allah, fi ahsani hali wa sura, katika umbile zuri na sura nzuri, yuraddu sharran min kulli dabban, min kulli dabbatin, atarejeshwa kuwa ni kiumbe mwenye shari zaidi kuliko hata wanyama. Wa fi hali aswa min kulli hali, pia atarejeshwa kwenye hali zilizokuwa mbaya kuliko hali yoyote. Liannahu yuraddu ila asfali darajati safila, kwa sababu katika hali hii ya kuikataa imani anarejeshwa katika daraja za chini kabisa zisizokuwa na maana, fi darki al-asfali minan nar, ambazo zitampelekea mwisho wake aingizwe katika sehemu ya chini ya motoni. Iyadhan billahi min sharri dhalika. Allah akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini alafu wakatenda matendo mema. Sehemu zote Allah alipotaja hasara ya mwanadamu akaambatanisha na wale wenye imani na kutenda matendo mema kuwa ni wale waliovuliwa kutokana na hasara hiyo. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo kinachomuokoa mwanadamu ni imani pamoja na matendo mema. Tayib, imani inakusudiwa hapa ni ipi?
Imani watu wengi wanaamini, lakini kila aliyoamini imani yake itamnufaisha? Ha? Ni ile imani inayoongozwa na Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hiyo ndio imani ambayo itamnufaisha mwenye imani hiyo, inaongozwa na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa nani? Wema waliotangulia. Kwa sababu Qadiani anaposema kwamba utume unaendelea, ile ni imani, alaysa kadhalik? Je, imani ile itamsaidia kumuokoa na adhabu na kumtia kwenye rahma ya Allah au itamtia motoni? Imani ile itamtia motoni, kwa sababu sio imani inaongozwa na Qur'ani wala sio imani inaongozwa na Sunna kwa ufahamu wa nani? As-salafu salih, wema waliotangulia walivyofahamu aya hii wa khataman nabiyina, sivyo hivyo walivyofasiri nani? Taifatul Qadiyaniya. Eleweka vizuri? Tayib, imani wa amalu saliha, wakatenda matendo mema. Nini muradi wa matendo mema? Si tulisema jamani?
Matendo ambayo yanawafikiana na mafundisho ya Mtume na yenye ikhlas.
Kuna lugha moja tu tuliisema na tukawajibishana kuhifadhi kwenye darasa iliyopita. Al-amalu salih ma huwa? Akhlasuhu wa aswabuhu, ni yale yenye ikhlasi pamoja na yenye kupatia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, kisha akasema Allah jalla wa ala, illa alladhina amanu wa amilu salihat fala yuradduna asfala safilin, wale walioamini wakatenda matendo mema wao hawatarudishwa katika daraja ya chini, bal ila aljannati, ila jannati llahi alwasi'a fi illiyin, isipokuwa wao watarejeshwa katika pepo ya Allah iliyokuwa pana, ambayo ipo juu kabisa katika vile vilivyopo juu. Falahum ajrun, wao watapata malipo ghairu mamnuni, ambayo hayakomi, hayana mwisho. Lahum thawabun ala ta'atihim, wao wana malipo kutokana na kule kumtii kwao Allah, daimun ghairu munqati'i, malipo yenye kudumu ambayo hayakatiki, yataendelea milele na milele. Anasema al-Allamatu Saadi, falahum bidhalika almanazilu alaliya, wao wana haki ya kupata kwa imani hiyo na matendo hayo mema, wana haki ya kupata daraja za juu kabisa. Wa ajrun ghairu mamnun, ay ghairu maqtu'i, malipo ambayo hayakatiki. Bal ladhatu mutawafira, isipokuwa wao watapata ladha zenye kuenea. Wa afrahu mutawatira, na furaha zenye kufuatana. Wa ni'amu mutakathira, na neema zilizokuwa nyingi. Fi aidi la yazul, fi abadin la yazul, katika muda wa milele, katika eneo la milele ambalo haliishi. Wa naimin la yahul, na neema zisizokoma. Ukuluha daimun, yani kula kwake hizo neema ni kwenye kudumu. Wa dhilluha, na vivuli vyake pia ni vyenye kudumu. Tuelewana vizuri eh? Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Fama yukadhibuka, basi ni kitu gani ambacho kinakufanya ukadhibishe? Kitu gani kilichokudanganya? Kitu gani kinakusababishia uwe ni mkadhibishaji? Baada ya maelezo haya ya kina, bidini, kuhusiana na malipo ya siku ya Kiyama, ni nini kinachokufanya uwe ni mkadhibishaji wa siku hii? Kwa sababu yakini na imani ya kuiamini siku ya Kiyama ndiko ambako kuna kutengenezea matendo ya duniani. Anasema al-Imamu Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, laula yuqinu Muhammad ibn Idrisa annahu sayalqa rabbahu lama abidahu fi dunya. Hakika naelewa maana Imam Shafi'i haya, lau ma yuqinu Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i, laiti kama asingekuwa na yaqini Imam Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i anajitaja mwenyewe, annahu sayalqi rabbahu, kwamba yeye atakwenda kukutana na Mola wake siku ya Kiyama. Kama sio yakini hii, lama abidahu fi dunia, asingemwabudu Mola wake duniani. Kinachomsukuma kumwabudu Mola wake ni kwamba kuna siku ya kukutana naye na kwenda kuulizwa. Ndiyo maana ikawa ni katika misingi ya imani kuamini siku ya mwisho, bali ikawa ni sehemu ya kufuru kwa yule anayepinga siku ya mwisho. Ukipinga siku hii utafanya unavyotaka, hakuna kitu cha kukuogopesha. Una wasiwasi wa nini? Nini kinakutisha?
Lakini ukijua kwamba nitakwenda kuhesabiwa na haya ninayofanya, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharra, utajiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Yakitajwa yale mazito yaliyoambatanishwa na siku hii, inakutia hofu kujizuia na ule uovu unaotaka kuendea. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Fama yukadhibuka, nini kinachokufanya ukadhibishe? Kitu gani kinachokujengea huu ususuavu mpaka ukawa umekadhibisha? Baada ya maelezo haya mazuri ya kina, fadhila hizi zilizotajwa kwa ukunjufu kabisa, bidini, nini kinachokufanya ukadhibishe kiyama? Wazi eh? Naam. Allah akamalizia hii kwa kusema alaisa Allahu, hivi hakuwa Allah. Na inawezekana ikawa alaisa bimaana yaqinan, kwa hakika Allah biahkamil hakimin, yeye ndio hakimu wa wenye kuhukumu siku ya Kiyama. Wale wote ambao watahukumiwa siku ya Kiyama, hakimu wake ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anamalizia aya hii Allah kwa kusema maneno haya, qadaan wa adlan, ile hukumu inayoambatana na uadilifu. Idh ahsana khalqa linsani, baada ya kuwa alipendezesha, aliumba kwa uzuri umbile la mwanadamu. Thumma kabba min kufrin bihi, kisha akavamia kumkufuru yeye Allah, fi asfali safilin, likawa hilo linampeleka sehemu ya chini kabisa. Wa rafaa man amana bihi darajat, Allah akamnyanyua yule mwenye kumwamini yeye kwa daraja za juu kabisa. Mwisho anamalizia al-Allama Saadi kusema fahal taktadhi hikmatuhu, hivi inawezekana ikapelekea hikma ya Allah an yatruka al-khalqa suda, awaache wanadamu kwa mpangilio huu aliousema, awaache wanadamu baada ya kuwaumba kwa ukamilifu huu alioueleza, awaache wanadamu hawa suda, ni bure tu, wasiwe na maamrisho, wasiwe na makatazo. Basi kuna hikima gani ya kuwaumba kwenye uzuri huu? Simeleka katika suratu Almu'minun aya za mwisho kule, Allah anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi mnadhani kwamba mimi Allah nimekuumbeni kwa upuzi tu, wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba nyinyi kwangu mimi Allah hamtarejeshwa. Fataala Allahu almalikul haq, hakika ametukuka Allah mfalme wa haki, hawezi akaumba kwa hali kama hii. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa bure bure tu asipewe maamrisho wala makatazo? Wewe mbona kwenye vyako unavyovimiliki vina maamrisho na makatazo ambavyo wewe umemilikishwa tu, sio wewe ndio ulioviandaa ukaviumba? Iwaje wewe kwenye vyako una maamrisho na makatazo, huyu aliyokuumba wewe akuache tu usiwe na maamrisho na makatazo? Na masufi wakaja wakaliharibu kabisa jengo hili la mwanadamu. Masufi wakaja wakalibomoa kabisa jengo la mwanadamu kwa sababu ya umero wao, uroho wao, wakamkalifisha mwanadamu kujitolea tu. Sawa, mwanadamu afanye anavyotaka, lakini ikifikia wakati wa maulidi akitoa kadha pepo.